بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى leo tutaendelea na darasa yetu ya al-aqida tukiwa tumemaliza sehemu muhimu kwenye kitabu hiki al-qawaid al-muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Sheikh al-alim al-allama al-imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akielezea kawaidi na misingi madhubuti katika mlango huu wa itikadi, hasa katika kuibainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa iliyojengwa juu ya misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya as-salafi as-salih ambao ni masahaba na tabi'in na maimamu waliokuja baada yao. Sasa kwa kuwa itikadi hii inapigwa vita sana na watu wake, kadhalika kupigwa vita na huandamwa kwa maneno ya kebehi tangu hapo zamani, wakipewa majina mbalimbali mabaya, majina ya kuudhi, kwa lengo la kuwakimbiza watu wasiifuate itikadi hii. Bali wapinzani wa itikadi hii wakajaribu kuleta maneno yenye utata wakidhania kuwa ni hujja dhidi ya ahli sunna ili wawatoe katika misingi waliosimamia. Wakazitaja baadhi ya athar au baadhi ya ahadith au baadhi ya aya, baadhi ya akwali za wanawachuoni ambazo wao wanaona kama zina ishara au zina mwelekeo wa kuiporomosha misingi walioweka wanawachuoni. Sasa kwa mtu ambaye hajaielewa misingi hii vizuri na wala hajabobea kiasi kikubwa katika mambo ya ilmu, hajafahamu hadaa na khiana walionayo watu wa batil, anaweza kutetereka kidogo akapata wasiwasi katika jambo la itikadi kwa sababu yale maneno yenye utata anayoletewa. Sasa shekhe ametuwekea mlango maalum wa baadhi ya maneno ya utata ambayo mahasimu wa ahli sunnati wal jamaa wanayaleta, lakini kwa lengo la kutaka kuambia hiyo misingi ambayo nyinyi mmesimamia ya kwamba mnashikamana na dhahiri za nusus za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hakika yake bila kufanya ta'wili wala kadha wala tahrif. Mbona kuna hili wanakutajia baadhi ya maneno. Sasa hapa mtachukuaje? Kishikamana na dhahiri yake itakuwaje? Mbona Imam Ahmad amefanya ta'wil? Kuna maneno kama haya. Mbona aya fulani na aya fulani tafsiri vipi? Na mara nyingine wakataja baadhi ya vitu ambavyo wala havihusiani kabisa, ni kubadilisha maneno tu Bali mara nyingine wakawazulia wanawazuoni na wala hawaoni haya. Na ukimweleza kwamba hapo umezua, ndio ukamthibitishia kwamba umezua uongo, abaki acheka cheka tu, amekaa kimya, wala hasalim katika jambo kwamba kweli nimezua, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yeye siku nyingine akipata nafasi atasema lile lile. Hivi ndivyo ilivyo kwa ahlul batil. Lakini sasa sisi tutabidi tusome misingi na tusome baadhi ya shubuhat na tuzijibu kama alivyofanya shekhe hapa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wanawapakazia, kusema kuwapakazia kwa maana wanaeneza uongo dhidi ya ahli sunnah wal jamaa tangu hapo zamani, hawa watu wa batili katika uongo wanaoeneza ni kuwabambika jina linaloitwa al-mujassima. Wanaita ahli sunnah wal jamaa kwa jina la al-mujassima. Mujassima wapo, walikuwepo tangu hapo zamani, walikuwepo. Kuna watu wakiitwa al-mujassima na sio ahli sunnah wal jamaa, lakini wakalichukua jina lile wakawapa ahli sunna. Maksudi mujassima ni kina nani? Ni watu ambao wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwili. Kina Hishamu al-Jawaliqi ar-Rafidhi, jishia kubwa hilo. Hata Al-Kulaini ametaja baadhi ya riwaya zake katika kitabu chake Al-Kafi, yani Al-Usul min Al-Kafi. Ametaja riwaya zake za kuonyesha kwamba ukisema wazi kabisa kwamba inna Allaha jismun la kal ajsam, Allah ni mwili, ana kiwiliwili. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimun 'uluwan kabira. Wamempa Allah mwili Al-Hishaman, na watu waliokwenda katika maslaki yao mpaka waliposhikamana baadhi yao kwa karne kadhaa au miaka kadhaa baadaye, waliposhikamana na madhhabi ya Mu'tazila, wengi wao wakaachana na madhhabi ya Al-Mujassima. Lakini wapo watu wenye itikadi hizo, na hii ni katika mambo haya, katika mambo mabaya kabisa, jambo ovu kabisa lisilofaa. Sasa wakayachukua haya mabaya haya wakawapa ahli sunna. Ndio pale utasikia moja kwa moja wanamtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba huyu ni mujassim, Ibn Taymiyyah al-Mujassim. Na baadhi ya maeneo wanaandika vitabu wakinukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa khiana, kuonyesha kwamba Ibn Taymiyyah na yeye anazungumzia suala kuwa Allah ni jism. Siku moja kuna bwana mmoja alinipigia simu akaniambia, mimi nataka itikadi ya salaf, lakini kuna kitabu cha nitatiza sana. Ukinijibu maneno yaliyo kwenye kitabu hicho, basi itakuwa sina kipingamizi cha kufuata itikadi ya salaf. Wakati huo tushamalizana na yeye katika masala ya uluullah, kumthibitishia sifa ya uluullah ta'ala kwa mujibu wa nusus za Qur'an na Sunna na aqwali za wanawachuoni. Akasema hii mimi sina shaka nayo. Sasa kakaa alikokaa akasema na kitabu mimi nadhani chaitwa al-Maqalatu Saniya. Kwa mimi nitakuja nielekeze, ukijibu hizi hoja zilizomo humu mimi nitakuwa sina pingamizi na itikadi ya salaf. Akaja na hicho kitabu. Kwenye kile kitabu wale waandishi, yule mwandishi ananukuu kabisa kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema hivi, anathibitisha kwamba Allah ana mwili. Yani anafanya tashbihi na tajsim. Sasa Alipoanza kusoma nikamwambia maneno ni uongo. Na uzuri alhamdulillah umekuja kwenye maktaba hapa, vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah vipo. Si ametaja marejeo hapa kwamba angalia juzuu ngapi, haya twende sasa moja baada ya moja. Akataja ibara akaisoma, nikamwambia huu ni uongo, tufungue kitabu. Maneno haya akayazungumza katika Bayanu Talbisi al-Jahmiyya. Haya twende sasa katika juzuu hii aliyotaja na ukurasa. Soma. Ukisoma mwenyewe asoma kwa sababu anajua kusoma. Asoma, kumbe uongo bwana. Naambia uongo. Uongo vipi? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah awanukuu falasifa kwamba mafalsafi watu wa batili wasema hivi hivi hivi, anukuu maneno yao. Kweli maneno kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah kisi yake yeye anawanukuu watu wa batili kwamba wasema hivi hivi, hoja yake itakuja mbele, lakini yeye ayafanya kwamba ni maneno ya Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe rahimahullah. Na Ibn Taymiyyah hawezi kusema maneno haya, hii ni kadhib alayhi. No, hii moja sasa itakuwaje? Na hata nyingine, lakini uone kwamba watu ni qaumun buht, watu warongo, hawawezi kuthibitisha jambo kama hilo kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni mujassim, hawezi kuthibitisha. Lakini kumtukana tu kwamba ni mujassim utaweza, kwa sababu wana uhuru wa kusema la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Kwa hiyo hii ni kazi yao, watafanya wanavyotaka, na mpaka leo utakuta mashekhe zao wanazungumza maneno hayo, na utakuta wengine wasimama wakwambia kuna bidhaa ya mujassima. Usije ukaona kwamba wanaokusudia mujassima kina Hisham, wanaokusudia kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maimamu wakubwa waliokwenda, ambao Ibn Taymiyyah amekwenda katika maslaki yao na wale waliopita katika mwenendo wake, na hawana ithbati yoyote ya kiilmu juu ya jambo hilo. Wanasema waliomezeshwa na mashehe zao au na maadui wa ahli sunnah wal jamaa, lakini ithbati kwambia lete hana. Na hoja atakazozileta ni hoja za falasifa na ahli kalam ambao la yutamanuna fi dini Allah azza wa jalla, hawezi kuaminiwa katika jambo la dini. Sisi tuchukue dini yetu tuwe kwenye mikono ya falasifa, kaif, vipi itakuwa jambo hili? Kwa jambo lile ikawa hoja ya kwanza. Ya pili yafanana na hivyo hivyo katika Majmuu al-Fatawa. Soma, Sheikhul Islam azungumza kitu kingine, yeye amenukuu kitu kingine. Sasa mimi nilikuwa na hoja zangu nyingi, lakini hizi zimetosha. Jamaa waongo hao. Sasa atajua yeye mwenyewe kwamba sasa amekubali kwa 100% itikadi ya salafi kukubali, lakini ile kile kitabu kilipoandikwa ni shubuhati tupu, na ukiangalia utaona Majmuu al-Fatawa, Bayan Talbis al-Jahmiyya, Al-Wasiti, vitabu avinukuu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na maneno ya kutajia, lakini anafanya urongo, wanazua uongo wazulia maimamu. Hizi ni katika tabia zao. Hata siku za nyuma niliandika kitabu, ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi, na 8 au 7, kitu kama hicho, hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Nikimjibu mwibadhi mmoja akiitwa Juma Mazrui kwenye kitabu chake, pia kita hoja zenye nguvu, lakini katika kukanusha, yeye anakanusha kuonekana Allah kwa macho. Nilipomjibu yeye akajibu kwa mambo volume makubwa hivi, akataja mambo mengi mule ndani, lakini mambo ya kiitikadi. Miongoni mwa mambo aliyoyataja akasema kwamba hawa mawahabi itikadi zao kadha wa kadha, akataja mambo ya tajsim, masala tashbihi, akayataja, akawasema vibaya wanawachuoni, na hawa bwana kwa wao hajasalimika mwana wa chuoni yoyote, kile mwana wa chuoni wao kwao watamsema vibaya, washamsema vibaya Sha'rawi, wamsema vibaya Al-Qaradawi na kadha, lakini wanamsifu Ibn Battah Al-Ukbari, akamuelezea. Na huyu Ibn Battah sasa angalia, anakuja sasa anazua uongo sasa, Na mimi nilimjibu kwenye kitabu Wailul Likulli Afakin Athim, katika uongo aliotaja kwamba huyu Ibn Battah ametaja hadithi katika kitabu chake. Hadithi hii yaonyesha ya kwamba siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqati kwenda kuzungumza na Mola wake, alimkuta Allah jalla wa ala kapanda yuko juu ya mti, kavaa suti na viatu vyenye manyoya. Asema hivyo hivyo, si wa kumzulia. Anasema wakati watu kama kina Ibn Battah al-Ukbari na walio mfano wake wanawaita kuwa ndio ahlu sunna au maimamu ahlu sunna au salafu salih, lakini je, nini itikadi ya Ibn Battah? Ibn Battah huyu ndiye aliyesema Nabii Musa alimkuta mtu juu ya mti kavaa vazi la sufi na viatu, akasema naye, yani yule mtu akasema na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akasema, ni Mwibrania gani huyu anayesema na mimi? Yule mtu akajibu, mimi ni Mungu. Akaendelea akasema, yani Nabii Musa kamkuta Mwenyezi Mungu juu ya mti kati ya suti na viatu. Jamani, katika hivyo huyu aliyesema haya bado ataendelea kuwa Muislamu licha ya kuwa ni ahli sunna? Basi mwenye kusema maneno hayo kwa mawahabi si mtu wa bid'a, bali ndio ahli sunna na ni imamu miongoni mwa maimamu adhimu wa Kiislamu. Mwisho wa kumnukuu uongo wake. Mnaelewa? Sasa maneno ameandika tena kwa Kiswahili, ameeleza kwa watu, wengine kwenye mitandao, katoa vitabu kwamba Imamu Ibn Battah ana kitabu chaitwa Al-Ibana an Usuli Diyana, kitabu cha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Amemzulia hapa uongo wazi kabisa kwamba eti Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqati alikutana na mtu yuko juu ya mti mwenyewe amekaa kule, kavaa vazi lake la sufi na viatu. Alipokuwa akimsemesha hakujua kutofautisha baina ya Mungu nani na mwanadamu nani. Auliza, ni Mwebrania gani huyu ananisemesha aliyo juu ya mti? Anasema mimi Mungu. Alafu asema, afafanua kwamba eti Nabii Musa amemkuta Mungu yuko juu ya mti kati ya suti na viatu. Amzulia al-Imamu Ibn Battah rahimahullahu ta'ala. Mimi nikayanukuu maneno ya Ibn Battah. Ibn Battah katika kitabu chake Al-Ibana ametaja maneno yako wazi, anasema kallama Allahu Musa yawma kallamahu alayhi jubbatu sufin wa kisa'u sufin wa burnus sufin sawa wa na'lani min jiddi himarin ghairi dhakiyin faqal man dha al-ibrani alladhi yukallimuni min ash-shajara qala ana Allah. Allah Ta'ala alimsemesha Musa alayhi salam siku aliyomsemesha na hali ya kuliko juu yake Nabii Musa alayhi salam juba la sufi, shuka ya sufi, kofia ya sufi na viatu vilivyotokana na ngozi ya punda ambayo haikutoharishwa. Akasema Musa alayhi salam, ni Mwibrania gani huyu ananisemesha kutoka kwenye mti? Akasema mimi ni Allah. Sawa. Na Imamu Tirmidhi ameitaja hadithi hii kwa tamko hili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان على موسى يوم كلمه ربه كساء صوف وجبة صوف. Sawa, mpaka mwisho wa maelezo. Anasema imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Lilikuwa juu ya Musa alayhi salam siku aliyosemeshwa na Mola wake, alikuwa amevaa vazi la sufi, juba la sufi, sawa, na kofia ya sufi na suruali ya sufi, na viatu vyake ni vya ngozi ya punda mfu. Wana alahu min jiddi himarin mayyit. Hivyo hivyo Imam al-Bazzar nikazitaja baadhi ya riwaya zilizokuja hapo. Sasa katika Al-Ibana kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 307 hadithi nambari 2435, na hadithi amepokea Imam Tirmidhi katika Al-Jami hadithi nambari 1838, kaitaja hadithi hiyo. Utakuta maneno yale yale, lakini riwaya ya Tirmidhi pia ina ufafanuzi zaidi. Naam. Kwa hiyo katika riwaya zote hizi ambazo tumezitaja hakuna mahali hapo kwenye maneno hayo ya kikafiri ambayo huyu bwana ameyataja kwamba Imamu Ibn Battah amesema kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam siku alikwenda kwenye mikati kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake alimkuta Allah yuko juu ya mti. Hakuna maneno haya, si katika vitabu vya Ibn Battah wala katika vitabu vya wanaochuoni wengine kina Tirmidhi, kina Al-Bazzari na wengineo. Hakuna hata mmoja aliyesema maneno haya. Sasa swali, yeye kayatoa wapi? Yani waandika kitabu, mavolumu ya vitabu, ujibu hoja fulani za watu fulani, lakini kwa uongo. Maana yake nini? Sasa maneno haya ukitakiwa siku ya kiyama uyalete, umeyatoa wapi? Mambo hayajakwisha. Ibn Battah ashafariki na imamu katika aima wa Ahli-Sunna, na umeandika maneno yako, umeeleza kwa watu, na umemzulia uongo, na umebainishiwa wazi kwamba hapa umezua uongo wa wazi kabisa, na si hapa tu, sehemu nyingi tu tumezitaja kwamba hapa umezua uongo, hapa umezua uongo, lakini moja ni hili, wawazulia watu uongo. Na suala la kwamba Allah amevaa suti liko wapi? Wala Nabii Musa pia haikutajwa. Wacha kuwa Allah akavaa suti, hata huyo Nabii Musa ambaye amekutwa amevaa kisaa ya sufi na shuka ya sufi, haijasema kwamba kavaa suti, lakini kaleta neno suti pale kwamba Nabii Musa kavaa suti, na mwingine atakuja ataongeza na tai, siku nyingine atakuja mwingine na heti, ili mradi tu kuonyesha kwamba hawa ahlus sunna ni kama mavichaa vichaa hivi machizi, wajisemea tu katika mambo ya dini. Sasa uongo utabaki kuwa ni uongo. Ndio maana kitabu tukakiita wailul likulli afakin athim, ole wake kila mzushi mwenye madhambi, ole wake kila mzushi mwenye madhambi. Kwa nini nasema hivi? Inazungumza ya kwamba ahlul bid'i wal ahwa ala ikhtilafi masharibihim, pamoja na tofauti ya mielekeo yao na vyanzo vyao vya kuchukua maneno ha? Lakini wameafikiana juu ya kuwapiga vita ahlus sunnah wal jamaa na kuwapakazia uongo kwa majina mabaya mabaya, ili waiwache ile itikadi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itikadi ya masahaba, itikadi ya tabi'in, atba'u tabi'in, itikadi ya salaf salih. Miongoni mwa majina mabaya waliowapa wanawaita al-mujassima, watu ambao wanampa Allah kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu wanathibitisha sifa zake subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja kwenye Qur'ani na As-Sunna, na wao wanaona kwamba hilo haliwezekani isipokuwa kwenye mwili. Kuwa Allah ni Samia, itakuwaje Samia? Itakuwaje ni mwenye kusikia? Atakuwa na masikio kama yangu? Ndio akili zao zinavyowatuma. Kwa hiyo wakazipinga sifa za Allah na wakamuita mwenye kuzithibitisha sifa hizo kuwa ni mujassim. Sasa wana shubuhati nyingi wanazozitaja, lakini wewe talibul ilmi as-sunni dhibiti qawaid ambazo umezisoma kwenye kitabu hiki Al-Qawaid al-Muthla, dhibiti qawaid hizo, na kadhalika Jua shubhati zao na majibu yake sahihi, kwamba hapa katika hoja zao wanasema hivi na kadhalika. Soma yaliyoandikwa na wanawazuoni. Kwa hiyo kitabu hiki ni kama msingi wa kuandaa wewe uweze kuendelea zaidi katika kusoma maneno ya wanawazuoni. Na sisi walillahi alhamdu, ahlus sunnah wal jamaa, tuna hazina kubwa isiyomithilika, kwa sababu tunayo maneno, ukiacha alkitabu wa as-sunna, maneno ya as-salaf yamehifadhiwa vizuri kabisa, na wanawazuoni na maimamu wa madhahib wameandika vitabu, wamezibainisha itikadi na wakanukuu maneno. Kwa mfano kitabu au vitabu kama vikina al-Imamu Abu Uthman as-Sabuni, kabla yake kina Haiya ibn Abi Daud, kabla yake al-Imamu at-Tirmidhi katika jamii yake kuna maneno mingi na sehemu nyingi ameandika maneno kuthibitisha aqida salaf. Al-Imamu al-Muzani, al-Imamu at-Tabari, wote wana vitabu. Sarih as-Sunna Imamu at-Tabari. Al-Imamu al-Lalakai amefanya kazi kubwa katika kuanakili madhhabi ya salaf kwenye kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna. Akwali za salaf zimejaa katika masaili ya i'tiqad kwenye milango mbalimbali. Kwa hiyo tuna hazina kubwa kabisa, na maimamu waliokuja baadaye wakazikusanya akwali hizo, kina Qiwamu Sunna kwenye kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja. Lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana akawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihbidhi, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Huyu bwana hafurahishi kabisa mbele ya ahlul ahwa'i wal bid'ah, wa huwa bashar, lakini alikuwa ni muwaffaq, waffaqahu Allah ta'ala. Allah amemwafikisha katika ilmu yake, amewasoma watu wapinzani wa madhhabi as-salaf, madhhabi ahli sunnah wal jamaa, akawajua, akajua maneno yao kuanzia falasifa na wengineo, Jahmiya, Mu'tazila, Ash'ira, Maturidiyya na wengineo, Qadariyya na wengineo, Rafidha, Sufiyya, na kila watu wamewapa kisti yao na nasibu yao kwa kiwango ambacho hakina mfano. Akaandika katika vitabu vyake vingi kubainisha aqida salaf kwa misingi na kwa hujja na barahin, akaleta mijadala na maneno ya kisawasawa kwa hujja. Mahasimu wakawa hawana cha kusema zaidi ya kumfanyia uadui. Wewe ukitaka kujua kwamba mahasimu walikuwa hawamwezi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, si kwa sababu ajisemea ovyo, kwa sababu ya hujja alizokuwa nazo. Soma kitabu Ad-Duraru Al-Kamina, Ad-Duraru Al-Kamina katika tarjama ya Ahmad bin Abd al-Halim. Ad-Duraru Al-Kamina ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Sasa mtu unaingia naye unajadiliana naye katika masala ya ilmu, ha? Lete hoja na mimi lete hoja, wambwaga kwa sababu na mamlaka, wamfunga huyu bwana afungwe huyu, kwa nini katushinda? Basi kafungwa jela mara nyingi tu kwa sababu kawabwaga, hawana hoja. Sasa huo ndio uadilifu. Na watu wake wa karibu pia wafungwa jela kwa sababu tu wana hujja juu ya yale ambayo wameyasimamia. Sasa kwenye Ad-Durarul Kamina ukiisoma tarjama ya Ahmad ibn Abdul Halim, kwenye Ahmad tarjama hiyo kwenye Ahmad ibn Abdul Halim tarjama yake sasa maelezo, utamuona Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anavyomuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mihan alizokutana nazo, mitihani aliyokutana nayo kutoka watu waovu, watu wabaya, maadui wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo bwana huyu amefanya kazi kubwa na ameandika sana, na kuna baadhi ya Ya viongozi katika miji, mpaka ukapiga marufuku kwamba vitabu vyake huyu bwana ni marufuku, visiwepo, visisomeshwe, kikamatwa kitabu chachukuliwa, tiwa moto. Wakapatikana watu katika wanawazuoni wakaviandika vitabu vyake kwa siri. Mtu andika kitabu chake labda kina mijeledi 7 8, mwanzo kaandika maneno yake na mwisho kaandika maneno yake, katikati ya maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ili yabakie. Taandika basi kitabu kimebaki, na mpaka leo maneno yamebakia na vitabu vimebakia, vimekuwa ni hazina kubwa sana. Lakini sasa hapa nataka kusema kitu, ndio maana nimetanguliza maneno haya. Yalipigwa vita maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vyake ili vipotee, hoja zisiwepo, zile hoja zinazowabana zisiwepo, lakini Allah akavihifadhi tangu wakati huo mpaka leo. Miaka 800 imepita takriban, au 700 takriban, vitabu vipo na vimeingia katika mikono ya watu, sawa. Lakini shida wasomaji wa kuvisoma hivi vitabu, ndani kuna maarifa mengi sana, kuna elimu nyingi sana, kuna akili kubwa sana, kuna huda, kuna nur, lakini wasomaji ndio shida kubwa kabisa. Wasomaji wa kuvisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kutaka kuvuna maarifa ni wachache sana. Wakati huo wanawazuoni wanaeleza kwamba wanawazuoni wakubwa kina Al-Hafidh Ibn Hajar na wengineo, au wanafunzi wake kina Al-Hafidh Adh-Dhahabi, mtu anakuambia wazi kabisa Ibn Taymiyyah anasema mimi binafsi sijawahi kuona mtu mfano wake, wala yeye hajawahi kuona mtu mfano wake. Yeye Ibn Taymiyyah mwenyewe katika maisha yake kukaa hajawahi kumuona mtu mfano wake kiilmu. Mimi sijaona wala yeye hajaona. Kina Safadi wanavyomueleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Wafi, kitabu chake Al-Wafi bil Wafayat, anaeleza kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akataja wanawachuoni kama watatu hivi wanne: Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim, Taqiyuddin Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Asema watu hawa hatujaona mfano wao katika ilmu, wala miaka 100 nyuma huko hakuna mfano wao. Huko miaka 100 nyuma kuna watu wamepita wengi, wamepita watu wengi, tena miamba mizito. Miaka 20 tu nyuma hapo, sio 100, miaka 20 tu nyuma hapo wapo wakina Imamu Nawawi, naye ajua. Wapo kina Ibn Malik al-Jayyani mwenye sahibu al-Alfiya, naye ajua. Wako kina wanawachuoni wengi tu wapo, na katika azama zao wako kina Abu Hayyan al-Andalusi na wanawachuoni wengi tu. Lakini wanasema katika zama hizi na miaka 100 nyuma hawa watu hawana mfano, hajatokea mtu mfano wao. Maneno ya kuwasifu na kumsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika suala la ilmu halina mfano, na hakuna anayeweza kukaa mbele yake akajadiliana naye kiilmu alafu akamshinda kwa hujja na ilmu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Historia haijaandika hilo, na lau lingelikuwepo basi mahasimu wangefanya haraka kabisa kulitaja jambo hili, lakini halijawahi kutokea. Kilichobakia ni kumzulia uongo, na miongoni mwa watu waliomzulia uongo wa wazi ni Ibn Batuta. Ibn Batuta amekuja mpaka huku kwetu Afrika Mashariki, ameingia Mogadishu, ameingia Mombasa, ameingia Kilwa. Yeye alifika mji wa Sham, wakati huo ilikuwa ni Shaaban, katika mwezi wa Shaaban au kabla kidogo. Sheikhul Islam yuko jela, alifungwa, lakini amefia jela. Jela ni wapinzani wake, wanamuingiza wakati wanamtaka, wanamtoa wakati wanamtaka. Sasa mara ya mwisho Bwana alipotokea Morocco huko amepita Sham, tarehe aliyoitaja Sheikhul Islam bado yuko jela, akapita na hakutoka tena jela. Alipotoka maqbaratul ahya ila maqbaratul amwat, kutoka jela mpaka kaburini, kaburi jeneza lake limetokea magereza jela, akaenda akazika. Na maalasaf kaburi lako umelijengea mpaka leo liko Dimashq. Sasa yeye anasema alimuona mtu kwenye mimbar, ndio huyo Ibn Taymiyyah, tena amuita mwenda wazimu. Katika akili yake kuna kitu fulani, chuki. Lakini wakati ulama walioishi naye wanashuhudia juu ya uadilifu wake na uaminifu wake, juu ya ilmu yake na takwa yake na waraa yake na ushujaa wake. Wanawazuoni walioishi naye katika nchi ya Sham wanashuhudia hilo, bali mpaka wapinzani wake wanalishuhudia hilo, na waliokuja baada yao wanalishuhudia hilo. Yeye mpita njia hawala hakumkuta, akasema kwamba ni mtu katika akili yake kuna kitu. Afallahu anna wa anhu. Kwa hiyo asema siku ya Ijumaa alipanda juu ya mimbar, kisha akaulizwa kuhusu hadithi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, kaifa yanzil? Anasema huyo Ibn Taymiyyah akawa ashuka, anasema yanzilu kanuzuli hadha, anashuka kama ninavyoshuka hivi mimi. Akawa tembea kwenye ngazi tap tap, huyo Allah ashuka kama hivi. Kadhib. Ukirejea fatawa zote na vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah, maneno yako kinyume na hivyo, bali ana kitabu hasa chaitwa Sharhu Hadithi Nuzul, kipo matbu' mujallad mmoja, Sharhu Hadithi Nuzul, anasherehesha kuhusiana na hadithu nuzul. Hayo yanayosemwa kwamba yeye alikuwa hivyo hayako, lakini jamaa hawa la yatawarrauna fil kadhib, huwa hawajichungi katika kusema uongo na kuwazulia watu uongo. Na maadamu waliozuliwa uongo ni mwanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, basi kwao kweli ule uongo pia ni kweli. Lakini ukiyazungumza yale ya kweli katika maneno yao, sawa, katika maneno ambayo au vitu wamefanya wanawazuoni wao, hayo ni matusi. Haifai wewe kusema huyu mwanachuoni mkubwa kabisa, kwa nini wewe unasema hivi? Huyu ni al-arifu billah. Sawa, wana maneno na lugha kama hizo, lakini wao ni halali kwa wao kuwatukana na kuwasubu na kuwazulia uongo wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amefanya kazi kubwa sana ya kiuandishi na kuhifadhi ilmu, na amesomesha na watu wamepata faida kutoka kwake kwa kiwango cha juu mno. Ametoa watu wa kimaana hasa, walillahi alhamdu wal minna. Ni nani aliwajibu falasifa kikweli kweli kabisa kwa lugha yao kumpita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Ni nani aliwajibu Rafidha kwa lugha yao na hoja zao kumshinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Soma kitabu Minhajus Sunnah. Nani aliyewapa kisti ya kutosha kabisa Mu'tazila na Ash'ira? Soma Tisiniya, soma baadhi ya vitabu vyake, utaona namna Sheikh alivyoandika. Ni nani aliyemshinda katika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuikariri madhhab ya salaf katika masala ya uluullah? Soma Al-Hamawiyyatul Kubra. Na hivyo vitabu vingine vinavyotajwa, yeye asema tu, watu wanaandika, si kwamba akaa angalia huku si kule. Yeye asema, watu wanaandika. Na vingine anaandika tu, amekuja mtu kutoka Wasit, sisi kule Wasit kuna hivi na hivi na hivi, tunataka kujua itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni ipi. Baada ya dhuhuri, subiri hapo, anamwandikia akida yetu sisi ni hivi ni hivi hivi hivi. Kalamu yake ilikuwa ni sail kama wanavyosema, mwepesi kabisa wa kuandika. Chukua hii wapelekee watu Wasit. Ndio kitabu hiki Al-Aqidatul Wasitiyya, kaandika baada dhuhuri, asri haijafika.
Asri haijafika tayari kitabu kimeisha, nenda wapelekee watu. Wamekuja watu wa Hamad, wataka kujua akida ya ahli sunna wal jamaa, ndio akaandika hii kitabu risala hii Alhamawiyya. Hivyo hivyo watu wa Tadmur na sehemu nyingine katika miji, na fatawa zake. Fatawa ni maneno yeye amekaa katika majlis anasema tu, ya'khudhu ma yasha'u wa yada'. Wenyewe wanasema anakichukua anachokitaka na anakiacha anachokitaka, rahimahullahu ta'ala. Na watu wote wa madhahibu wakikaa chini yake wanastafidi kutoka kwenye madhehebu zao. Shafiia wakikaa watapata faida katika madhhabi yao ya Ushafiia. Ni mtu ahata ile ilmu ya kifiqhi na usuli din kwa kiwango ambacho la nadhira lahu katika wakati wake. Si mubalagha, haya ni maneno yanazungumzwa na wanawazuoni mahasimu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah au wenye kumwafiki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini maneno yanazungumzwa na wanawazuoni wa kweli. Arkanu din ambayo ndio misingi na nguzo za dini wanawazuoni, lakini bado watu wakawa wanamzulia uongo na kumsemea maneno ya uongo na wakimtukana. Na sisi nasi hatujali vitabu vyake, na vitabu vipo. Wenzetu wengine walizuiliwa katika baadhi ya maeneo, hawapati vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Leo vitabu vyake vimechapishwa kwa chapa za thamani kabisa, karatasi nzuri kabisa, vyasomeka, lakini hakuna wasomaji. Na katika baadhi ya nchi katika huu ulimwengu mpaka leo ni marufuku kuingia na vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Chechnya kule Ramazan Kadyrov alitangaza wazi kabisa alipopata madaraka kwamba mamnuu vitabu vya Ibn Taymiyyah. Nini Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, nani nani, mamnuu. Hajui kama wazuilia kheri watu wake, kwa sababu hata hao masheikh wa kisufi wasome vitabu vya Ibn Taymiyyah na wapata faida, na wengine nao wazua uongo. Na kuna siku hapa niliwahi kuzungumza pia katika haya mambo ya kuzua uongo haya. Yuko sharifu mmoja ashafariki, muita Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, maarufu humu wote alikuwa akija humu kwenye mawalid. Siku moja katika, mpaka leo nadhani maneno yake yapo kwa YouTube, labda kama umeondoa, kwamba asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa kwamba mtu atakayekwenda kwenye maulidi alafu asicheze asitikisike, basi huyo atakuwa ana ususuwavu huyo. Maneno mfano wa haya Ibn Taymiyyah akasema, na wanafunzi wake wenyewe wamsifia kwamba huyu bwana kasoma Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah yote, labda alikuwa anasoma kinyume nyume, kwa sababu kile anachokisema Ibn Taymiyyah sicho nakizungumza yeye. Nikabainisha kwamba huyu mtu kamzulia uongo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sasa wao hawatazami hoja kwamba kweli kazua uongo au hajazua, ni kweli ninayosema au si kweli. Utakuta wengine wajibu, huyu mwana wa chuoni mkubwa huyo. Mwana lakini kazua uongo, kamzulia Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwana chuoni mkubwa zaidi kuliko yeye, sio? Lakini huyu kamzulia uongo. Wewe huwezi kushika viatu vyake wewe. Si kamzulia uongo Ibn Taymiyyah. Semeni kwamba hajamzulia uongo. Na maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yako anaeleza anachokizungumza Ibn Taymiyyah kiko Mashriq, anachokisema yeye kiko Maghrib. Kadhib ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hii ndio ada yao, na hawezi kuyajibu maneno kabisa. Watarusha rusha maneno, watasema hivyo, watapindua pindua, lakini hawezi kujibu. Uongo utabaki kuwa ni uongo. Kwa hiyo miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni alwaqi'atu ala ahli al-athar. Min alamati ahli al-bid'i alwaqi'atu ala ahli al-athar. Haya maneno yamezungumzwa na Abu Uthman as-Sabuni, yamezungumzwa na kabla yake na wanawazuoni watangulia na baada yake wameyazungumza. Miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwashambulia na kuwatukana ahlul athar, ahlus sunnah wal jamaa. Kwa hiyo ukisikia hao mushabbiha, hao mujassima, wewe lugha wala sikubabaisha, jua hiyo huyo ni katika watu wa bid'a. Wewe jua hivyo tu, sawa. Huyo mwenye lugha hiyo ujue huyu ni mtu katika wazushi.
Huo ni msingi. Hata maneno haya ameyazungumza al-Imam Abdul Qadir al-Jailani katika kitabu chake Al-Ghunya min alamati ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar. Bali akasema katika alama za watu wa bid'a ni kuwaita ahlu sunnah wal jamaa ni mushabbiha kwenye Al-Ghunya ya Abdul Qadir al-Jailani, anasema qaddasa Allahu sirrahu, ameyazungumza maneno haya. Kwa miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwazulia uongo na kuwatukana watu wa sunna, ahlus sunna, wakawatusi kwa matusi mabaya mabaya. Miongoni mwa hayo ni kuwaita hawa kuwa ni mujassima, mushabbiha na mfano wa lugha kama hizo. Wengine wakawaambia kwamba hawa ni watu wasiofahamu, hawana elimu, lakini wao wenyewe wajua kwamba si kweli. Na ndio maana baadhi ya nyakati tunafanya mukarana. Haya, tuleteeni mfano wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika mashehe zenu nyinyi mnaotegemea. Si asri tuko nayo hii, wanawazuoni kwa mfano humu mwetu na haya, sisi tuna Ibn Uthaymeen huyu, kila fani ameandika. Ukitaka tafsiri yuko, ukitaka sharh shuruhati za hadithi yuko, kasharehesha Sahih al-Bukhari, sharh Sahih Muslim, Riyadhus Salihin, sawa, al-Matn 40 an-Nawawiyya, elimu yake iko wazi, fiqh juzuu 15 za Asharh al-Mumti, Asharh al-Mumti peke yake, sawa, juzuu 15 na ilmu yuko ndani mule, fatawa juzuu 20 na hatutajieni basi na nyinyi kwenu. Faraidhu usiseme imam, soma kitabu chake Tashil utaona nahwu, hadith wala haraj, sharh ya alfiya, sharh ya jurumia, balagha. Wewe kila utakapomuingiza utamkuta Ibn Uthaymeen kaingiza hapa, kaingia hapa, kaingia pale, mustalahul hadith, usulul fiqh, kote ameandika. Hatuleteni na nyinyi mfano wetu, mfano wake. Tusiende kwa kina Ibn Baz na wengineo na kina nani. Huyu Ibn Uthaymeen bado mawahabi hawana elimu. Sisi tukukusudia, wamkusudia nani? Huyu si ndio wahabi mkubwa? Wahabi mkubwa, vitabu vyote kavisherehesha kuanzia usulu thalatha mpaka hiyo alwasitiyya, vyote kavisherehesha mpaka ameandika kitabu al-Qawaid. Sasa kuna wahabi kama huyu humu? Kuna mtu atashinda, atamshinda kwa huo wahabi Ibn Uthaymeen? Na mawahabi hawana elimu, lakini sasa ni lugha za kutaka kuwatusi watu, lugha za kuwakebehi na kuwazungumza watu vibaya. Mimi nasaha zangu ni kwamba hiki kitabu kimeweka msingi tu, lakini fawaidi nyingi sana na maneno mengi sana katika mambo ya itikadi tayari wanawachuoni wameshayakariri na kuyathibitisha vizuri kabisa. Miongoni mwa hao Sheikhul Islam, sawa, Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah. Hebu watu wamsome, tumsomeni Ibn Taymiyyah vizuri kabisa, tumsomeni sana tena. Wallahi, ukiwa una ada ya kumsoma Ibn Taymiyyah na kufuatilia maneno yake na vitabu vyake, lazima uwe mwerevu, lazima uwe mwerevu katika jambo la dini, utakuwa dhaki na utazidi maarifa. Ar-rajul muwaffaq rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo wakati tulionao hatuwezi tukamzungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa hivi, kwa maelezo kama haya. Anahitaji takriban usbuu kamil aelezwe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na turathi yake aliyoifanya, aliyoiacha katika ulimwengu. Ameacha turathi kubwa kabisa rahimahullahu ta'ala. Wakati al-adhan. Naam, kwa kumalizia kuna maneno niliyanukuu ya al-Imam Abu al-Baqai Muhammad bin Abd ibn Abd al-Barri as-Subki rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Shafi'ia. Anasema, wallahi ya fulan ma yubghidhu ibn Taymiyyah illa jahilun au sahibu hawa.
Faljahilu la yadri ma yaqul wa sahibu alhawa yasudduhu hawahu an alhaqi ba'da ma'rifatihi bihi. Ana apa anasema wallahi hamchukii Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu jahil au mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake, yani mzushi. Mjinga atakuwa hajui anachokisema kwa sababu ya ujinga wake tu, na mwenye kufuata matamanio, yale matamanio yake ndiyo yalimzuia kuifuata haki baada ya kuijua. Kwa hiyo hamchukii Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu mjinga au sahibu hawa. Na ndio maana alipojitokeza mtoto wake huyu bwana, kwa sababu al-Imam Abu al-Baqa Taqiyuddin As-Subki ni mwanachuoni mkubwa, mtoto wake akiitwa Tajuddin As-Subki. Huyu bwana alikuwa na uadui mkubwa sana na Ibn Taymiyyah. Alipojitokeza huyu na kuanza kumtukana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alisimama al-Imam Izzuddin Al-Kinani rahimahullahu ta'ala akamkemea, akasema Izzuddin Al-Kinani kuhusu huyo Tajuddin, huwa rajulun qalilul adab, huwa rajulun qalilul adab adimul insaf jahilun bi ahli sunnati wa rutabihim. Huyo Tajuddin As-Subki ni mtu mwenye adabu kidogo. Wapo walikuwepo katika zama hizo watu ambao waparamia wakubwa wao kwa maneno ambayo si laiki yao. Sasa huyu ni mtu ana adabu kidogo na hana uadilifu, hawajui ahli sunna na daraja zao. Maneno haya ameyanukuu al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'lam kwenye ukurasa wa 469. Insha Allah siku nyingine tukipata wasaa tutakuja kuielezea tarjama ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa mfululizo, man huwa, ili kuleta himma ya watu kuvisoma vitabu vyake kidogo kidogo. Anza hiki, kinakuja hiki, unakuja hiki, unasoma na unachukua fawaidi zilizomo ndani yake, na pengine umri ukaisha usimalize vitabu vyote alivyoviandika, lakini ukijifunga na vitabu vyake na hoja alizozileta utapata faida sana. Kwa mfano kitabu Minhajus Sunna, zamani chapa za zamani zilikuwa katika mijeledi minne mikubwa, lakini maandishi madogo madogo sana. Ile Minhaji Sunna iko pale katikati, na pembeni kuna Daru Taarud imeandikwa pembeni katika hamish zake. Ukitazama kile kitabu utaona kama kitabu tu, lakini wakati tukibishana Ar-Rafidha katika wakati fulani siku za nyuma, baada ya mimi kukisoma kile kitabu na njia niliyoifanya nikawa nafanya talkhis za hujja alizozileta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika kila shubha. Kwa mfano shubha zilizoletwa kuhusu hadithu dar yaum al-indhar na jawabu lake, lakini ameanza na aya zile ambazo wanastadili nazo Rafidha kuhusu imama, masala ya imama mathalan, inma waliyukum Allahu wa rasuluhu, aya ile sawa, na majibu aliyotoa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah pale, kuandika kwa mukhtasar, hii nukta hii nukta hii nukta hii. Aya tabligh, ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, mfano kama hiyo, na ayati nyingi ambazo wanazitolea ushahidi Ar-Rafidha na majibu aliyotaja Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Akaja kwenye ahadith, hadithul Ghadir, hadithud Dar, na hadithi Raziyatul Yawm al-Khamis na mfano wa vitu kama hivyo, utaona majibu ya kisawa sawa. Rafidhi ambaye hajitambui, bali hata anayejitambua, wa adilla na hujaji na barahini alizozitaja Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ukizihudhurisha kwa uzuri kabisa hana majibu. Akimjibu Ibn Mutahhir Al-Hilli kwenye kitabu chake Minhaju Al-Karama, Tunacho Minhajul Karama. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anamjibu katika Minhajus Sunna. Kwa hiyo kuna faida utazipata. Kwa hiyo watu wajifunge na hivi vitabu kwenye kuvisoma, elimu iko huko. Si mwasoma vitu gani, mimi sielewi mtafuta nini, mwangalia wapi, lakini elimu iko kule. Taksiri tuliyokuwa nayo sisi ni kubwa sana katika kumsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika maimamu wengine. Hatuseme tufanye taasub na taklidi al-a'ma, la, lakini mahali penye ilmu watu wanaelekezana, elimu iko huku, maneno yako huku, maneno ya kisawa sawa. Wataka mambo gani kuhusu makhawarij, kuhusu nawasib, kuhusu rafidha, kuhusu qadaria, kuhusu sufia, kuhusu mu'tazila, kuhusu ashaira, kuhusu maturidia, kuhusu murji'a, kuhusu nani? Yani kundi gani wewe wataka maneno ya kisawa sawa? Kuhusu masala ya zuhd na wara, yani wataka nini? Basi Sheikhul Islam ameyazungumza mambo. Wataka fiqh, wataka usul, wataka nini? Hoja gani unazitaka? Uone katika vitabu hivi leo mtu ataandika bahthi katika masaili mbali, andika utakavyoandika, huwezi kumruka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na si hawa waandishi wa sasa tu, hata wa zamani. Ukisoma Fathul Bari utaona namna Ibn Hajar anavyonukuu kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo. Yani imekuwa ni jambo sasa huna namna, utakwepa utakwenda wapi? Na maneno yako hapa, maneno yako wazi. Kuna jambo hili limezungumzwa kwa uwazi na ubainifu. Wataka mambo ya utawala, mambo ya sultani na hukumu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amezungumza maneno ya kisawa sawa. Kwa watu wajifunge na kuvisoma hivi vitabu, kuna faida ndani yake. Unapokiona kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah chauzwa mahali na wewe huna, kinunue, kauze kanzu, uza simu, nunua kitabu. Usinunue tu ukakiweka, kisome, utapata faida. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Je, tusome, nimezungumza sana, kiwacha tusome an-nahwu sasa. Au kuna maswali? Maswali itakuwa mengi alafu tutashindwa kusoma. Naona mikono si mingapi sasa. Haya, tuanze hapa.
Swali la kwanza linahusiana na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kuna kitabu amekiandika Imamu Dhahabi kinaitwa Zaghlul Ilmi. Katika kitabu hiki kuna maneno ya Imamu Dhahabi anamzuza Ibn Taymiyyah kwa ubaya na anamsema kwa ubaya, na kitabu mimi niko nacho na niliwahi kukisoma hayo maneno. Sasa nilishindwa kuelewa, na ukizingatia Imamu Dhahabi amesoma kwa Ibn Taymiyyah, kwa chukua ilmu kwa Ibn Taymiyyah, na katika watu wameishi zama moja. Ni kitabu ambacho labda likiandika kabla kumjua Ibn Taymiyyah, au kuna mahala ametaraja juu ya maneno ambayo yamezungumza Ibn Taymiyyah au la. Hilo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili ni kuhusiana na mashekhe hawa wa kisufi ambao katika miji yetu wanazingatiwa ni watu wenye ilmu. Sisi hatujasoma kwao, mimi binafsi, lakini wewe umesoma kwao. Ni kweli walikuwa ni watu wana ilmu, kwa maana wana maarifa ya kutosha, wanafanya bahthi, wana maktaba za kiilmu, au ni watu ambao kulingana na hali za kimiji kipindi hicho ndio wakaonekana ni wasomi? Manake kiwafuatilia kwa kina zaidi unabainikiwa kama vile ni majina makubwa, lakini ile uhakika kabisa wa kiilmu, kwa maana ukiangalia kazi zao walizozifanya na zile kazi zilizofanywa na wanaochuoni ambao wanaowatukana na kuwasema vibaya hazifanani hata kidogo. Na ukiangalia maneno ya wanafunzi wao utakuta kwamba kiukweli kwamba ni dhaifu sana. Sasa nataka kujua kwamba kwa kuwa wewe labda uliishi nao, Na unawafahamu baadhi yao, ni watu walikuwa ni ilmu kweli kwa maana ya ilmu, au walikuwa ni watu tu wanafahamu fahamu baadhi ya mambo na kulingana na hali ya miji ikionekana wao ndio mashekhe wakubwa? Maswali yangu ni hayo mawili.
Naam, kuhusiana na al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kuna risala pia imeenezwa na imechapishwa, iko Nasiha Dhahabia, nadhani pia ndio hiyo imekuja kwa jina jingine, wallahu a'lam, kwamba al-Imam Adh-Dhahabi anamsema vibaya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na baadhi ya wanawachuoni wanaeleza kutokusihi risala hii kwa al-Imam Adh-Dhahabi kwamba si yake, ni kitu kimebambikwa kwa Imam Adh-Dhahabi, kwa sababu yale anayosema ukisoma katika Tarikh al-Islam au katika Siyaru A'lam an-Nubala, namna anavyomueleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na haya ambayo wanayasema watu ni tofauti. Kwa hiyo inshallah mara nyingine tukipata wasaa katika kumueleza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, shubha hii pia tutakuja kuielezea na majibu ya wanawazuoni na yale ambayo yamo kwenye hiyo risala. Masufi wanaitumia sana pia kama katika kumsema vibaya Ibn Taymiyyah, kwa kuwa Imam Dhahabi amemsema hivyo kama wanavyodai. Kwa hiyo inshallah tutakuja kutafutia maelezo au kutoa ufafanuzi katika hilo. Kuhusiana na watu wa miji yetu, yani suala la wasomi katika miji yetu, kama ilivyokuwa wasomi wa mambo ya kizungu katika miji yetu, ndio vile vile wasomi katika jambo la dini. Naeleweka au hamjanielewa bado? Ukiwaingiza katika ulimwengu sasa wa wasomi, nitakuwa nimetukana. Basi ukichuja hivi watatoka wachache sana, kwamba huyu kweli alikuwa anastahili jina la alikuwa ni mwanachuoni, huyu ni mtaalamu kweli. Lakini wengine waliobaki watabaki tu ni kwamba wanakidhi mahitaji ya jamii yao basi. Unanielewa? Sasa katika hii miji yetu walikuwepo wanawachuoni, na kwa maana ya kuwa na ilmu, na wengi katika wao haya tunayolingania sisi katika mambo ya sunna hawakuyapata kutokana na mazingira yao na mazingira ya wakati huo, kwa mujibu wa historia ya wakati ulivyokuwa. Kwa sababu kitu kibaya ambacho kipo, historia wanawazuoni wengi katika miji hii ya Afrika ya Mashariki haikudhibitiwa. Lakini tuamini kwamba kabla ya kuja kwa Wareno kulikuwa na maulama pengine, lakini hatujui historia zao, hazijadhibitiwa. Bila shaka walikuwepo, kwa sababu Uislamu ulikuja siku nyingi. Lakini baada ya hapo labda miaka ya 1700 mwishoni, 1800, ndio baadhi ya wanazuoni walianza kudhibitiwa tena katika baadhi ya maeneo kwa uchache sana. Ama zaidi ni wanazuoni wanaotajwa ni wanachuoni wa karne ya 19, 1800 na kuja juu, ndio tuanza kupata historia zao. Lakini nazungumza kwa upande wa mfano wa Kenya ya sasa na Tanzania ya sasa. Ama kwa upande wa zaidi ya hapo juu, wako waliodhibitiwa wanazuoni wa miji ya Zailai kama Imamu Zailai mkubwa na mdogo Zailai mwenye kitabu Nasbu Raya fi takhrij ahadith al-Hidayah cha Imamu Zailai, alikuwa mwanachuoni na alikuwa yuko Somalia, katika wanachuoni wa Somalia. Sawa. Kwa hiyo wanazuoni waliodhibitiwa hasa historia zao na vitabu na kadha, hatujui kitu gani kimepelekea kuwa historia hizo zimepotea. Kwa Unguja, Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Farisi ameandika akamtaja Sheikh Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait ambaye kitabu chake Al-Ibtihaji kipo Inaonyesha ni mtu alikuwa na ilmu. Sawa. Lakini hatuwezi kuwasemea wengine wengi wanaosifiwa hivi, kasifiwa vile, ilikuwaje? Kwa sababu alba'ratu tadullu ala alba'ir walatharu yadullu ala almasir. Sawa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba walikuweko watu wa kukidhi haja ya watu katika miji kwa kiwango cha miji. Lakini tunapozungumza mathalan maelezo kama kuhusu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kina Dhahabi, alafu likija swali kama hili, kama vile tutasema hakuna kitu bwana. Sawa. Na huu si ulinganishi wa sawa. Sawa. Si ulinganishi wa sawa. Na lakini watu wa kusaidia katika miji walikuwepo, wakiwasomesha wenzao elimu mbalimbali, walillahi alhamdu wal minna, ili jambo lilikuwepo na maarifa katika miji yalikuwepo kwa kiasi, tena katika baadhi ya maeneo, si miji yote. Na wengine wakasafiri na majina ya wenzao. Basi tunaona jina kubwa, lakini ni watu tu wameamua kumkweza. Naam.
Ahsanallahu ilaik Sheikh. Katika hilo mimi nitaongeza kitu labda kutupa msaada kwenye mabishano. Inaonekana kama kuna mabishano mapya yameanza ya masufi hasa, nafikiri baada ya kusema soma mambo ya Maulidi na Barzanji, kama kuna sura mpya ni ipo. Lakini nachotaka kusema kwamba kuongezea kwenye swali la Abu Anas, unajua masufi wanavyomzungumza Ibn Taymiyyah, nafikiri hata hawa vijana wengine wa humu inaonekana wao wanajua kuliko Ibn Taymiyyah, yani ile sura ambayo wao wanamzungumza ile Ibn Taymiyyah. Sasa labda ndio maana ameuliza swali hilo, kwa sababu lau kweli kungekuwa wanawachuoni wakubwa kwa sura hiyo, ndo athari hakuna, kwa maana hata vitabu walivyoandika miaka mingapi Sheikh, kwa sababu mbona ukimzungumza wa Zaila ni Afrika bado. Kwa maana mfano tujalie sisi tunatafuta mwanachuoni Malawi hatumpati, lakini tuambiwa kwamba kulikuwa na Sheikh. Sheikh vipi, mbona kuna nchi nyingine ziko kile athari talaba madrasa kubwa iliyoachwa. Sasa wao wanavyoeleza kueleza mashekhe wao kwa ukubwa huo kwamba hata akikaa hivi alikuwa ukuta watikisika, lakini athari ipi ameacha? Sasa ndio maana sisi tunashangaa mtu anavyomzungumza Sheikh bin Baz, lakini sasa ukimwangalia Sheikh bin Baz, hata wao masufi pia huku wameswali salatul ghaib kwa Sheikh bin Baz, huku Kenya huku misikiti ya makaburi wameswali salatul ghaib ya Sheikh bin Baz. Sasa mbona wanavyokuja kuzungumza kwenye elimu, na kweli ukiangalia uondoe ule uwahabi wanaosema wao, yale mambo mengine ya kuthibitisha ilmu, sababu Sheikh Ibn Uthaymeen kweli vitabu wanasoma. Tumekuta baadhi ya maktabati za Mamburui wapi, mtu anaweka alama vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen, anasoma vile vitabu, achilie ule uwahabi wakiutoa, lakini kwa sababu tafsiri labda haihusiani na mambo ya akida, hawezi kupata faida, anaweza mbona anaweka alama kwamba amenufaika na Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini huyo mwanachuoni aliyeachwa kama ulivyouliza siku zile, walete kitabu mfano wa Sharh al-Mumti, mwanachuoni hapa Tanga, mwanachuoni wa Mombasa, kitabu mfano kuna mwanachuoni wao ameandika kwenye fiqh mfano ule, tapata hizi babu maji, sijui mfanya kazi, lakini mbona ile lugha wanaotumia na mpaka vijana maneno wanaozungumza humu ukiwasikia hata ile adabu ya kujua kwamba huyu mwanachuoni, angalau Bibi alisema kwamba Sheikh Abdul Farsi mwanachuoni kweli, kwa sababu ameshuhudiwa na mashekhe, isipokuwa kidogo alikuwa na uwahabi tu, lakini angalau yeye amezungumza hivyo, amezungumza maneno yake kwamba yule Farsi yule alikuwa mwanachuoni kweli. Sawa, kwa sababu hata kazi ya Sheikh Abdul Farsi inaonekana mtu wa miaka 70, lakini kuna baadhi ya magazeti nimesoma miaka 72 anaandika asilsila sahiha, marejeo miaka ile anaandika kwa katika marejeo as-salafu wa maulidi yafai, hadithi anataja. Sasa mtu wa mwaka 70 tumemuona ana vitabu anaandika marejeo, kila kitu anachokitaja anaandika marejeo. Mbona kwa masufi hatumuoni sasa aliyefanya kazi kama hiyo? Leo ukija kumzungumza Farsi ukazungumza kama hata Farsi mwenyewe alikuwa kadha, mleteni wenu. Ndio maana swali hili linakuja la bwana, au ni majina tu wamesema. Hata si katika miji tumekuta mashehe hivyo kwamba walivyokuwepo nyewe mkuwaona walikuwa watembei wanabebwa, ndio. Lakini je, kazi waliofanya Ya kiilmu ni ipi? Sasa labda shekhe tupe msingi, kwa sababu sisi tukizungumza tu tukapitiliza kwamba hawa mashekhe wao watuletee kitabu. Mtu amesherehesha Jurumia ndio kumsema Ibn Taymiyyah kwa sababu kuna shekhe amesherehesha Jurumia kweli, au ameandika Alfia kwa Kiswahili ndio kweli Ibn Baz au hana maana kabisa. Labda tupe mwongozo shekhe, kwa nini hii sura imekuja kama hivi? Labda
Kama tulivyotangulia kusema kwamba min alamati ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar, miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatusi watu wa sunna. Hizi ni katika alama zao kubwa sana. Wao huwa wanalalamika sana kwamba mashehe zao watukanwa, mashehe hivi wakadha, onekana wajui, makafiri, watu wa bid'a. Lakini wao wanapokuwa wanazungumza kuhusu wanachuoni wa ahli sunna hawachungi mipaka. Hilo la kumuonyesha Ibn Taymiyyah kama vile si kitu, hana kitu chochote, hajui kitu, ni mambo wamemezeshwa, ni mambo wamemezeshwa na mashehe zao na waalimu zao kwamba ndio hivyo. Kwa hiyo atasema kile alichoambiwa mtu na shekhe wake, lakini ukweli hauko hivyo. Na ndio maana tulipofungua mjadala kuhusu Wahabi na Muhammad Eid, Abu Eid, alileta lugha zile zile, zile ni lugha za kumezeshwa, lakini tunajua kwamba hana hoja. Kama twasimama azungumze hapo, tumuulize maswali au na sisi tumjibu, hana hoja. Na hoja ndio ile ile. Kwa mfano, mawahabi hawana elimu, sio? Au hawana kadha, ha? Hawana mambo matatu ambayo ameyataja, hawana ufahamu. Sasa mtu asiye na ufahamu, ndio swali, asiye na ufahamu anaweza kuandika kitabu kama Asharhul Mumti' kwenye volume au mujallad 15 iliyojaa ilmu? Aweza kufanya hivyo? Haya, tutajieni humu katika mwambao wetu huu, mwana wa chuoni aliandika kitabu kama kile. Majibu yake yalikuwa asema, wewe mpaka kujua kwamba kuna hiyo Sharhul Mumti' si umesoma humu? Ina maana kama nisingesoma huku basi pia nisingejua kama iko maisha yangu. Ndio majibu sasa. Twataka wale masaadati mnaotaja kwamba sajidi fulani, sajidi fulani na sajidi fulani wawe 10, alafu wameandika kitabu kama Sharhul Mumti' kama hicho tu. Haya, wataje? Hamna. Sasa mtu mwenye ufahamu huyu ndo ana ufahamu na kitabu cha somo ulimwengu mzima. Sio kwamba ni kitabu kimeandikwa kwenye madrasa fulani chasomeshwa watu wa madrasa. Leo kuna mashehe wameandika vitabu wasomeshana wao wenyewe tu kwenye madrasa zao. Hata ukisogea hapo mbele tu ukikuti wasomeshana wao tu. Labda katika mizani za wanawazuoni ukiingiza kitabu hicho pengine kitapingwa, kitakosolewa, kitakuwa hivi. Wasomeshana wao wenyewe tu kitabu chao. Lakini atasifiwa huyo, ana elimu kweli kweli. Hii ni kawaida kwao. Sawa, ni kawaida kubwa. Ndio kawaida, ni mwenendo wao, hawana insafu. Lakini leteni kitabu kama Asharhul Mumti' kimetoka kwa mtu asiyekuwa na ufahamu. Sasa huu ni mfano mmoja tu. Mimi naweza kukupa mfano mwingine. Mfano labda Sheikh Al-Fauzani yuko hai, ameandika kitabu At-Tahqiqat Al-Mardiyya katika masala ya faraid. Hebu lete kitabu kimoja tu cha mwanachuoni aliye hai au aliyekufa katika ukanda wetu huu aliandika kitabu cha faraid mfano wa kile kimoja tu, huwezi pata. Lakini walivyomezeshwa wao ni kuwatukana na kuwadharau wanawachuoni wa ahli sunna, kama vile yani ni watu tukigenge kama cha watu wahuni wahuni tu. Lakini nimetangulia kusema hapa kwamba humu majina ni makubwa sana. Watu wanapeana si kwa sababu ya ukanda, watu kila watu watetea sehemu zao, lakini Uislamu pengine ulifika mwanzo huku kwetu kwa mujibu wa tarikhi kuliko Morocco, kuliko Tunisia, kuliko Algeria. Lakini sijui kwa nini wenzetu wana watu waliotoa kisawa sawa katika jambo la ilmu, wanazuoni wakubwa, vitabu vyao vipo, bali Ulaya pia watushinda sisi.
Spain. Au kina Al-Qurtubi, kina Ibn Hazm kutoka Spain, athari zao zipo, kina Al-Baji, Abul Walid, kina Ibn Abdul Barri na wengineo katika aima wakubwa kabisa wametoka Spain. Sisi hatujawaona wanawazuoni wetu kutoka Mozambiki, ha? Na kutoka pwani ya Azania, Mrima, waliofanya kazi kama ile. Vitabu vyao vilikwenda wapi? Bali hata taarikhi za maulama wao miaka 500 nyuma hamna. Wenzetu wanaandika taarikhi za maulama kwa maelfu, kwa mamia ya miaka. Leo ukirudi tu miaka 300 400 nyuma hupati taarikhi. Hata Al-Bidhi amezungumza ili kwamba lau kama si Wahabi huyu Abdullah Farisi kuandika kitabu cha maulama wanazuoni wa Shafi wa Afrika Mashariki, basi historia ingepotea. Na kweli ingepotea kweli. Lakini ndio aliandika akafafanua kitabu kikatarajumiwa kwa Kiingereza, kikauzwa kwa Ulaya, kikaisha, kikauzwa tena kikaisha. Hicho cha Kiswahili hakipo. Sasa hivi ndio kimetokea chapa, watu wanachapisha chapisha wanaandika. Kwa hiyo kuna kulala, lakini watu wajisifu sana. Na hili suala la watu kuamka na kuanza kuleta mabishano katika mambo ya Maulidi, hii imesadifu kuwa kwanza ndio miezi yao hii, miezi ya Maulidi, Rabiul Awwal hii. Kwa mambo haya yamekuwa ni ya kawaida. Halafu katika mambo yao wao wenyewe waona kama vile wameshinda, wana ushindi fulani wenyewe, kwa washerehekea, ambao sisi mambo haya hayatuhusu, si kwa hawa wala hawa, wala tuzungumzi kitu, kwa sababu sisi mfumo wetu unajulikana na wao wajua kwamba sisi mfumo wetu unajulikana. Tunapozungumza mambo tunayazungumza kwa namna gani, na ndio yale tunayosema siku zote, wao hawathubutu kuyajibu, watajibu juu juu tu hapo. Na inshallah pengine wiki ijayo tutazungumza baadhi ya mambo, lakini kujisifu kwao ni kwingi sana. Walikuweko watu wa ilmu kiasi fulani, na wengine sasa hujikweza kwenye kwamba tunakwenda kwa baraka zao sasa, na wao nao pia wamo. Kutajwa wanawazuoni basi ndio wao sasa. Si hivyo, elimu haiko namna hiyo. Sawa. Naona mmechukua muda mrefu sana, kama vile mtaki watu wasome. Naam Sheikh. Tafadhali. Kuna mambo mawili. Mpelekeni mic tusikie.
Tayib, mimi na mambo mawili zote katika hizo shubha au shubha, lakini baada ya haya nitatoa rai yangu. Juzi wakati tukisoma kuhusu hawa Ashaira na Maturidia kushindwa kuzijibu hoja za Mu'tazila na Jahmia, ulisema kwamba kuna swali uliliuliza kuhusu itikadi ya maimamu kabla Abul Hasan al-Ash'ari, kwamba itikadi ya Imam Shafi ni itikadi gani? Na watu ni mashafi katika mambo ya fiqh, lakini je, katika akida? Sasa katika shubha zao wanazozisema hawa, wao wanasema itikadi aliyokuwa nayo Imam Shafi na ile itikadi ya Abul Hasan al-Ash'ari hii ya kwao, sio hii ambayo tunaisema sisi ambayo ya mwisho baada ya kuandika Al-Ibana. Wanasema ni itikadi sawa, na ile Al-Ibana hawathibitishi kama ni kitabu cha Abul Hasan kama unavyofahamu. Sasa wanasema vile alivyoelezea Abul Hasan al-Ash'ari, ile itikadi ya Ash'ari ndio hiyo hiyo itikadi ya Imam Shafi. Imeitwa Ash'ari kwa sababu huyu Abul Hasan al-Ash'ari ndiyo aliyekuja kuihuisha itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa baada ya fitna ya Mu'tazila na Jahmia. Kwa hiyo akawa yeye amepata hiyo sharafu kwa kule kuihuisha itikadi ya Ahlus Sunna, ikawa imejulikana kama itikadi ya Ash'ari. Na wanataja kwamba huyu anatokana na
Abu Musa al-Ash'ari.
Anatokana na Abu Musa al-Ash'ari.
Abu Musa al-Ash'ari ambao wameombewa dua na mambo kama hayo. Kwa hiyo nilitaka pia tuwekee sawa.
Kwanza si kweli kwamba itikadi ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ndiyo itikadi ya Ashaira wa sasa. Hili sio jambo la kweli, na kuna sababu nyingi ambazo wanawachuoni wanazieleza na uhalisia namna ulivyo. Itikadi ya al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala imepokewa katika baadhi ya vitabu kwa baadhi ya wapokezi alipoeleza msimamo wake. Baadhi ya riwaya zinadhoofishwa, lakini al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alizungukwa na wanafunzi wake wakubwa, na wengi na wengine katika hao walikuwa ndio wakinakili itikadi ya al-Imam Shafi na vitabu vyake. Mfano al-Imam al-Muzani. Al-Imam al-Muzani ni katika wanafunzi wa karibu wa al-Imam Shafi'i. Al-Imam Ahmad ni katika wanafunzi wa karibu wa al-Imam Shafi'i huko Baghdadi, na watu wa Baghdadi na watu wa Misri. Watu wa Misri ni kina al-Imam al-Muzani na kina al-Buwaiti. Al-Muzani ametuachia kitabu kinachobainisha itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Bila shaka hili wao wanamkubali kwamba al-Muzani ni katika wanachuoni wanafunzi wa al-Imam Shafi'i, na akida yake iko wazi na kitabu chake kimeandikwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Abul Hasan al-Ash'ari ana marahili tatu: Mu'tazila, madhhab ya Ibn Kullabi, madhhab ya Salaf, na ameandika vitabu, na wanawazuoni wakubwa wa Shafi'ia wanathibitisha kwamba kitabu chake Al-Ibana ndio kitabu cha mwisho alichotaraja madhahibi zote hizo. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Asakir, na nilieleza hapa. Kwa hiyo yaliyomo kwenye kitabu Al-Ibana an Usuli Diyana ndiyo itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa na ndiyo itikadi ya Abul Hasan al-Ash'ari. Washaira huu wa sasa ambao umejengwa katika misingi ya ilmu al-kalam ni washaira ulioenezwa na Imam Abul Maali al-Juwaini na wenzake kina al-Ghazali, na ukatiliwa nguvu na kina Fakhruddin Razi. Masala ya ilmu al-kalam, Imam Shafi rahimahullah ta'ala ana msimamo dhidi ya hawa. Ametoa hukumu kwamba hukumu yangu mimi kwa ahlul kalami kutembezwa katika miji kwa kufanywa ta'zir na kupigwa kwa viatu bil jaridi wal ni'al. Huo ndio msimamo wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala, na msingi wa ilmu al-kalami ndio imejengwa itikadi ya Ash'ari. Ukiuvunja msingi huu hakuna Washaira tena. Masala ya hadithi al-ahad ndio msimamo wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala, utachukuliwa ya hadithi ahadi itakayosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi na katika masala ya furu'. Ashaira sio msingi wao. Kwa haiwezi kuwa itikadi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala ndio itikadi hii ya Ashaira. Kwa sio kweli. Anasema hivyo atakuwa amezungumza bila ya ilmu. Imam Shafi rahimahullah ta'ala itikadi yake ndio itikadi ya Imam Ahmad bin Hanbal na wanafunzi wake wengine, ndio itikadi ya Imam Malik bin Anas, ndio itikadi ya kina Abu Hanifa mwenye kitabu Al-Fiqh Al-Akbar ameandika katika hili, na wengineo katika wanawazuoni wa zama zao, na ndio itikadi inaitwa itikadi ya salaf. Hawa Ashaira wa itikadi ya khalaf, ambao kilichowaponza ni ilmu al-kalami kama anavyosema Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari. Kwa inshallah tutakuja kutoa ufafanuzi zaidi mara nyingine katika hili. Naam.
Lakini jambo la pili kuhusu itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na mwenendo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hii ni shubha ambayo mimi nitatoa ushauri mwisho. Hawa jamaa wanasema kabla ya kuja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakukuwa na hali ya kuzielezea sifa kama zinavyoelezewa baada ya kuja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwanza wanasema angalia wafasiri wote kuanzia karne ya 3 mpaka karne ya 7 kabla ya ujio wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah walizifasiri vipi aya za sifati, wakimaanisha kwamba wengine walizifanyia tawili, bali sio wafasiri tu, hata wanawachuoni wakubwa wa hadithi ambao sasa hivi wakitaja zile akwali zao sisi tunatoa mkabala kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen kamtia makosa au Sheikh Ibn Baz. Sasa anasema mimi namtaja Imam Bukhari, Kwa mfano katika aya Allah anasema kullu shay'in halikun illa wajha. Imam Bukhari asema illa mulka. Hii ni tawili. Mimi nakueleza hivyo, asema Ibn Baz asema hii ni makosa. Sasa kati ya Ibn Baz na Al-Bukhari yupi hasa waweza kusema huyu ni salafu?
Sasa haya maneno hayo si maneno si ya kweli.
Lakini kabla ya hapo,
Inaonekana kwamba anayezungumza maneno hayo havijui vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Huyo hajui. Kama vile ile shubha inayoletwa kwamba mtu wa kwanza kuigawa tauhidi kwenye mafungu matatu ni Ibn Taymiyyah, ni kwamba mtu hajasoma vitabu vya wanaochuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Ukisoma vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa vilivyotangulia, ukiisoma hiyo Al-Ibana ya Abul Hasan, Al-Ibana ya Ibn Battah, Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna ya Al-Imam Al-Lalakai, ukisoma Sarih Sunna ya Al-Imam At-Tabari, ukisoma Sharh Sunna ya Al-Muzani na vitabu vingi, mfano Aqidatu Salafi, Ashabi al-Hadithi ya Abu Uthman As-Sabuni na wengine wengi katika wanaochuoni, utakuta ndio yale yale aliyozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kitabu Tauhid cha Imam al-A'imma Ibn Khuzaima. Hao wote walikuja katika karne za mwanzo kabla ya kuzaliwa Ibn Taymiyyah kwa miati sinin, na wamezungumza masala ya asma wa sifat. Sasa kila watu wa zama wana lugha zao. Watu wa zama hizi za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, watu walikuwa wamebobea sana katika ilmu al-kalam, na yeye alikuwa akiwajibu mara nyingine watu wa ilmu al-kalam. Kwa hiyo anazungumza kwa mujibu wa lugha zao. Maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amewajibu mpaka Wakristo. Ana kitabu Al-Jawabu Sahih liman badala din al-Masih. Sasa wewe utakavyo vile anavyozungumza na Wakristo, azungumze na ndio azungumze fiqh hivyo, atawajibu vile walivyo, kwa sababu wale wanatumia falsafa katika mambo yao, anawajibu kifalsafa vile vile. Kwa hiyo lugha ya wakati imepelekea kuzungumza baadhi ya maneno kwa lugha zao, na ukiona kwamba anazungumza jambo hajadili, anathibitisha misingi, utaona lugha yake ni lugha ile ya salaf. Soma kitabu al-Aqida al-Wasitiyya, hutaona maneno mengi, ni ayat, ahadith na maelezo kama hayo. Soma al-Hamawiyya utakuta hivyo kama hivyo. Kwa hiyo si maneno ya kweli kwamba lugha si asma wa sifat alivyozungumza Ibn Taymiyyah, si kweli. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah maneno yake katika kukariri aqida ahli sunna wal jamaa ni vile vile walivyopita maimamu waliomtangulia, ayat, ahadith, athar, hivi ndivyo walivyokwenda, na hivyo ndivyo alivyokwenda al-Imam Adh-Dhahabi. Al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Ulu amepita hivyo hivyo, hakuna tofauti, hakuna jipya alilozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Naam.
alafu nasema ukiwaangalia wafasiri wa Qur'ani ambao hawajafanya tawili ya sifati, basi ni wale ambao wamekuja baada ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini waliokuwa chini ya hapo wamefanya tawili, na ni katika wanaochuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kutoka hapo
Mathalan pia kusema kwamba kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mufassirun shurah hawajafanya ta'wil, kwa
na kwamba kwa ile manhaji ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sisi tunawatia kwenye makosa mpaka wanaochuoni wakubwa kabisa.
sababu ya manhaji ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwanza ukisoma kwanza ashabu al-kutub sita, katika watu waliokuwa wakali dhidi ya watu wa bid'a ni al-Imam al-Bukhari. Kitabu Tauhid ukisoma utaona ni sahihu al-Bukhari, na iko mbali na masala ya ta'wil, bali akipitisha nusus ala dhahiri. Hivyo hivyo al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi ukimsoma na maelezo yake, inshallah tutakuja kutaja maelezo ya kina Abu Isa at-Tirmidhi na kina Imam na wengineo, utaona manhaji yao na mfumo wao ni tofauti na Ashaira. Wao ndio wameingiza masala ya ilmu al-kalam. Hivyo hivyo katika tafsiri, katika waliotangulia wanawachuoni wa salaf, tafsiri ziko tafsiri ya Imam at-Tabari, tafsiri ya al-Baghawi, Maalim at-Tanzil, al-Imam Ibn Abi Hatim. Sasa shida pengine huyu anayezungumza hivyo, yeye tafsiri zake ana tafsiri mfano ya al-Qurtubi, Sawi al-Jalalaini, sawa, ana tafsiri za watu waliokuja baadaye, tuseme kina Abu Hayyan al-Andalusi, si dharau, Lakini je, tafsiri za salaf unazo? Tafsiri za as-salaf uko nazo? Na nyingi utakuta ghairu matbu'a. Na mfano tafsiri ya Ibn Abi Hatim unayo mpaka useme kwamba wengi katika mufassirun walikuwa wanafanya ta'wil? Je, tukirudi hizo tafsiri za wengi waliotangulia katika salaf walikuwa wakifanya ta'wil? Ibn Taymiyyah amefariki mwaka 720 na ngapi? Na saba. Sawa? Kwa hiyo tukisema kabla Ibn Taymiyyah ina maana turudi katika karne ya 7, yeye amefariki karne ya 8. Kurudi karne ya 7 kuja chini. Tuwatafute mufassiruna walikuwa wako wangapi? Sawa? Na tafsiri zao ni zipi? Na muundo wa tafsiri zao zipi? Kuna tafsiri bil ma'thur, kuna tafsiri ahkam, ayat al-ahkam, kuna tafsiri za rai. Ni ngapi ambazo zimekhalifu manhaji ahli sunna wal jamaa zikaleta ta'wil, na ngapi ambazo zimeafiki madhhabi ya ahli sunna wal jamaa? Lakini kuleta uwiano kwa mfumuko huu wa tafsiri zilizokuja sasa, kina Sharawi, kina nani, kina nani, itakuwa si sawa. Hivyo hivyo katika shurahu wa hadithi, yani mfano shurahu wa hadithi waliotangulia kale kabisa, miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Abdul Barr, amesherehesha al-Muwatta Imam Malik. Msimamo wake ulikuwaje? Hiyo ndio msimamo wa shurah al-hadithi waliokuja baadaye. Waliokuja baadaye ni kama kina al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi, na sababu ya kuwa muash'ari imeelezwa, tushaeleza sisi, ni kwamba ni watu wamechukua madhhabi ya Ibn Tumart, Muhammad bin Tumart, ukaenea uashaira katika nchi za Maghrib na huko Andalus na sehemu nyingine kupitia Daulatul Muwahhidin. Kwa baada ya hapo ndo mambo hayo yakawa yameharibika, lakini chini ya hapo katika mustawa kina Ibn Abdul Barr utakuta maneno yao yanakwenda kwa asilimia kubwa juu ya madhhabi ya salaf, na wala ile halina upinzani. Maana tukienda hilo, tukiacha wale mufassiruna na shurah wa hadithi waliokuja baada ya karne ya 7 na ya 8, tukirudi tukija chini utakuta watu wamesalimika katika akida ya salaf illa shirdhima qalila, kikundi kidogo tu. Kwa hiyo hii mizani hii inatoka wapi? Yaani watu wanapima kwa mizani gani? Baada ya kustakiri madhhabi ya Ashaira katika miji, hili jambo lipingiki, wakapatikana waandishi wengi wakaandika shurah wa hadithi, watu wa nini mufassiruna kadha kadha, wengi walikuja baada ya hapo. Na hii ni baada ya daula ya Mamaliki kupinduliwa Misri, kusimama daula ya Ayubia, na kadhalika kupinduliwa daula ya Murabitin ya Ahli Sunna wal Jamaa huko Maghrib, na kusimama daula ya Muwahhidin. Ashaira wengi, watu wengi wakawa katika madhhabi ya Ashaira, na Ashaira ukaenea katika miji. Hili ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Lakini kabla ya hapo, kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na karne za nyuma, si kweli, si kweli.
Tayib, na kwamba
Kwa sababu kwa mfano katika watu waliosherehesha Sahihu al-Bukhari kabla Ibn Hajar, aliyesherehesha Sahih Bukhari ni al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali mwenye kitabu Fathul Bari, hivyo hivyo ana Fathul Bari. Je, msimamo wake ukoje? Salafi. Amesherehesha Jami'ul Ulum wal Hikam na vitabu vingine vingi tu ameviandika. Naam. Na pia vile vile katika vitabu nusakhi nyingi za baadhi ya vitabu kuna tahrifu ndani yake na kuna kuzidishwa na kupunguzwa. Lakini mmoja katika watu waliohakiki vizuri Sahihu al-Bukhari ambaye ni mu'tamadi katika hili, pamoja na kwamba ana tamashur ndani yake, ni al-Imam al-Hafidh bin Hajar. Sasa rejea chapa zake katika maelezo hayo, ila wajha yeye anasemaje, utaona kwamba je, anathibitisha kwamba kweli amesema illa mulkahu. Kwa hiyo si sawa. Tukileta uwiano baada ya kusimama daula al-Ayubia au daula al-Murabitina, baada ya hapo tukaanza kuleta wapi wengi, masala mambo hayaendi namna hiyo. Kweli itakuwa wengi walioandika vitabu shurah na mufassirun ni hawa wanawazuoni wa Kiashairi, lakini kabla ya hapo alhamdulillah watu walikuwa katika sunna. Naam,
Kabla ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nani aliwarudi itikadi ya Ash'ari na Maturidiyya?
wengi tu katika wanawachuoni waliorudi Ashaira na Maturidia ni wengi tu.
Na akwali za wanachuoni ziko nyingi, na nishawahi kuzitaja hapa akwali za baadhi ya wanachuoni na wengine wakiwakufurisha, hasa Ashaira. Wamefikia hadi hiyo na kuita Jahmia na kadha na kadha na maneno makali dhidi yao. Kwa hiyo hakuanza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hawa wanaosema hivyo wana uvivu wa kusoma na uvivu wa kufanya bahthi, na wanatiliwa maneno kwenye vinywa kwa maneno ya watu maadui. Lakini watu wamezungumza madhhabi ya Ashaira huko nyuma na wakayatahadharisha. Mama imamu walitangulia huko nyuma. Wallahu a'lam. Kwa hiyo iko haja ya kuja kufanya mazungumzo maalum katika jambo la kwanza kumuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na kazi aliyoifanya na uadui aliokutana nao, lakini pia kuielezea aqida salaf na kuifanya muqabala na madrasa Ashaira na akwali za wanaochuoni na nyinginezo.
Bali wanasema nyinyi mnafanya tanakudh katika kuelezea sifa na mambo mengine mnayazusha mapya. Kwa mfano, mtu mmoja alitoa mfano wa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aliposema, anasema kuhusu je, itajuzu kusema inna Allaha sami'un bila udhun. Asema maelezo aliyotoa Ibn Uthaymeen mbona kama sio maelezo ya sasa ambayo ndio nyinyi mnasema ni misingi yenu. Anasema tusikanushe sisi kuhusu udhun kwa sababu Allah hakukanusha. Kwani sisi twathibitisha au twakanusha? Yaani kitu ambacho Allah hakukitaja, kwa nini tuseme kwamba hatukikanushi wakati Allah hakukithibitisha? Au Ibn Uthaymeen katika aya, katika kipengele cha istihza, Allahu yastazi bihim, Ibn Uthaymeen anasema istihza pale ni hakika kabisa, lakini wafasiri wote tena wasalafu huko, Imamu Tabari wamefanya tawili, si Imamu al-Baghawi, si nani, wanataja ufasiri. Kwa hiyo anasema huu ufahamu huu wa kuwashadidia watu na masala ya tawili na nini na sifati, huu umekuja baada ya mapinduzi ya vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini kabla hapo hali haikuwa hivyo.
Kuhusu masala ya kwamba kuna mgongano katika manhaji yetu katika masala ya asma wa sifat, hasa katika sifat, kwamba kuna aya watu wanaweza kufanya tawili, nyingine watu wazifanyie tawili, hakuna manhaji moja ambayo watu wanaifuata. Hili si jambo la kweli, nitalitolea ufafanuzi insha Allah. Lakini pia kauli ya kusema kwamba kuthibitisha, mnasema mnathibitisha lile ambalo mnamthibitishia Allah lile ambalo amejithibitishia nafsi yake au mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio manhaji yetu. Lakini pia vile vile tunakanusha lile ambalo Allah amejikanushia. Je, lile ambalo hakulithibitisha wala hakulikanusha, kwamba ile Allah hakulithibitisha kwamba ndio wala hapana, manhaji yetu sisi ni ipi? Mfano neno jismi na mengineyo, kwamba lahu udhun au la udhuna lahu. Sawa? Sisi manhaji yetu ni ipi? Manhaji yetu ni ile ile, wala haibadiliki siku zote. Sawa? Nitatolea ufafanuzi kuhusu masala ya ta'wil. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanapozungumzia ta'wil wanakataa hii tahrifu inayofanywa, kwa sababu ta'wil haina maana moja. Lakini ta'wili kwa taarifu ya usuliyin wameichukua baadhi ya firaq za ahli al-ahwa wal bid'a kama Ashaira na wengineo, kwa maana ambayo sio, yani wameichukua hiyo na wakaifanyia kazi, wakajificha chini ya msingi wa ta'wili. Lakini ta'wili kwa maana ya kwamba ni tafsiri ya hakika ya kitu, ndio hakika ya kitu au marejeo yake, hakika ya kitu kama tafsiri ya ndoto, sawa, au marejeo ya kitu kwamba hatima yake ndio hivi. Tawili hiyo wanaitumia, na hiyo tawili wao wanayozungumza wao, ambayo ni kulitoa tamko kutoka kwenye dhahiri yake kwenda kulipeleka katika maana ambayo ni marjuhi. Hilo kama lina dalili ya kisheria inayokubalika sio jambo baya. Kama kuna dalili ya kisheria iko, si jambo baya. Kwa hiyo kama dalili ipo, tunapotumia kwamba kwa dalili hii, haiambiwi kwamba ni tawili ile ambayo ni madhumumu. Sawa, hiyo ndio tafsiri yake sasa. Na kutumia neno tawili haina maana kwamba ushaawil.
Kama anavyosema al-Imam at-Tabari katika tafsiri yake wakati mwingine, watawilu hadhihi al-aya, ataja maneno kadha kwa maana tafsiri, tawili kwa maana tafsiri au hakika ya jambo lenyewe lilivyo. Ahlus Sunna hawajalikataa jambo hili, sawa. Na ama kuthibitisha kile ambacho Allah amejithibitishia, hiyo ni manhaji ahli sunna wal jamaa. Na kukanusha kile ambacho Allah amejikanushia, hiyo ndio manhaji ahli sunna wal jamaa. Lakini kile ambacho hakukipinga, hakukithibitisha wala hakukikanusha, manhaji yetu sisi hatufai kukikanusha wala kukithibitisha, lazima tufanye istifsar. Unakusudia nini unaposema kwamba nyinyi mnasema Allah jismu bwana, sisi tuseme tufanye hivyo, au ndio utasema jismu? Nakuuliza, unaposema jismu maana yake nini? Unakusudia kwamba mwili kama mwili wangu mimi au kama mwili wako? Ukisema ndio, sema ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Sisi tuseme maneno haya. Lakini ukisema jismu unakusudia kwamba kuwa yeye anasifika kwa sifa hizi na hizi na hizi, ndio maana yako hiyo. Hiyo maana ni sahihi, lakini tamko lilotumia la bid'a, kwa sababu halikuja siku salaf wala halikuja katika nusus. Tumefahamu? Na hayo ndio madhhab au ndio mfumo unaokuwa nao Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na wengineo katika wanawachuoni waliotangulia. Sasa kama kuna mambo mengi yamekuja, nahdha ya kiilmu ikapatikana, watu wakasherehesha vitabu, kuna mapinduzi makubwa yamekuja, yameletwa na Ibn Taymiyyah, na bila shaka. Na hii ndio athari ya ilmu, watakiwa watu walete mapinduzi makubwa ya kielimu ya kuamsha akili za watu, lakini katika manhaji ile ile, mfumo ule ule. Shida haiko katika kuleta mapinduzi ya kifikra na kuamsha watu kiilmu. Shida iko kwenye kukhalifu manhaji ya salaf. Je, umekhalifu? Ukikhalifu la. Lakini kuamsha watu na kuleta changamoto za kiilmu na hoja na kujadili hoja, sawa, hilo ni jambo zuri kabisa, jambo zuri kabisa, lahimidiwa, wala sio jambo la kulaumu. Nataka watu walale vile vile. Mfano, kuna nahdha ameileta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika masala ya tashihi na tadhif, na ameweka misingi madhubuti kabisa katika hili, wa huwa bashar. Lakini kila kitu bwana Albani kafanya juhudi, ameishi na jambo hili kwa miaka na ana ilmu nalo, na kazi aliyofanya ni kubwa, sawa. Kuna mwingine anasema ametiliwa makosa, ametaraja hadithi 600 na ngapi huko. Sasa hadithi 600 kama kataraja, si ndio vizuri? Sasa nyingi kweli kweli, nyingi katika ngapi? Na kile pia nimelitaja, amelizungumza yeye pia Juma Mazrui. Nyingi katika ngapi? Yeye amezifanyia tahqiqi hadithi zaidi ya hadithi karibu hadithi 40,000 au hadithi 38,000, zote amezizungumzia na kuzifanyia takhriji. Sasa ikiwa ameteleza kwenye hadithi 600, tuje kwenye nisba miawia, ni asilimia ngapi kwenye 600? 30 na 40,000 au 38 mathalan, kwenye nisba miawia kwenye 600 ni asilimia ngapi? Nifanyeni hesabu ya haraka haraka. Mimi nimeandika kwenye kitabu sasa. Ni asilimia kadhaa. 40,000 kwa 620, ni asilimia ngapi? Je, mtu anayekosea kwa asilimia hizo ambiwa akosea sana? Akili ya wapi hiyo? Asilimia moja na pointi ngapi? Mimi nikasema tufanye 1.5. Haya. Sasa mtu anayekosea kwa asilimia 1.5 akapatia kwenye asilimia 98.5, akosea sana wewe. Wewe una wazimu? Unatoka nchi gani wewe? Kwa hiyo ni watu wanazungumza kwa chuki. Tena hizo hadithi ametaraja na ametaja sababu ya kutaraja. Nilisoma kitabu fulani akatajwa kwa jina fulani, lakini kumbe siye huyu, ni huyu. Mimi nilimdhania fulani kwa sababu mwanachuoni fulani kwenye kitabu kamtaja huyu, baadaye nikabainikiwa kwamba si yeye, kakosea kule, sawa ni huyu. Sasa ametaraja, na tanakudhat. Ameleta mapinduzi makubwa, lakini wao hawana adhabu kwa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Haya, naona maswali yamezua mambo mengi, lakini insha Allah tutakuja kufanya hivyo, na ni jambo muhimu watu kulijua, lakini watu pia shida yao kubwa hawadhibiti. Haya yote tunayozungumza karibu yote tushayazungumza sasa, hakuna kitu hatujakizungumza hapa.
Zaidi ya mara moja, lakini udhibiti hauko, eh? Shida watu hawadhibiti, sijajua kwa sababu gani. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Hakuna kusoma tena sasa, tuswalini. Subhanakallahumma wa bihamdik.